Okay, kama na wewe mwanao anasumbuliwa na tatizo hili, huyo mwanao ana umri kuanzia miezi 5 kwenda juu, unajua kabisa anasumbuliwa na tumbo linamsumbua sana, tafuta mti huu hapa, twende pamoja. Huu hapa mzugwa, unauona? Chimba mzizi wake au majani yake. Ukishaupata huu hapa, uangalie kwa makini. Kama Dr. Emmanuel sijai kufeli hata siku moja. Baada ya hapo, uangalie kwa makini, mtafutie na mti huu hapa, uangalie kwa makini, huu hapa mturatura huu hapa, ndulele, yani mturatura huu hapa kama unavyouona, mzizi wake mchemshie, mpe anywe, kutwa ni mara mbili. Fanya hivyo ndani ya siku 3 4 mpaka wiki moja, utanipa mrejesho. Mimi kama Dr. Emmanuel, hakikisha unaingia. Kama we mwanamke siku zako hupati kabisa, yani unasumbuliwa na tumbo, ukitumia dawa hii hapa, mzizi wake unapikicha, unakunywa, ni dawa nzuri sana. Uangalie kwa makini sana, usije ukatumia dawa ambayo sio. Unachukua huu hapa, angalia kwa makini, sio kuchemsha tena, unaupikicha. Ukishaupikicha yale maji maji yake ndo tumie kunywa. Huu hapa utachanganya na majani ya mshikanguo, ya mashikanguo haya hapa kama unavyoyaona. Ni dawa nzuri sana kwa wewe mwanadada ambaye hupati siku zako, periodi zako ni za ishu sana. Tumia majani haya, changanya, utanishukuru sana kama Dr. Emmanuel. Sijai kufeli hata siku moja kwenye tiba. Jua kama we mwanamke siku zako hupati kabisa, yani unasumbuliwa na tumbo, ukitumia dawa hii hapa, mzizi wake unapikicha, unakunywa, ni dawa nzuri sana. Uangalie kwa makini sana, usije ukatumia dawa ambayo sio. Unachukua huu hapa, angalia kwa makini, sio kuchemsha tena, unaupikicha. Ukishaupikicha yale maji maji yake ndo tumie kunywa. Huu hapa utachanganya na majani ya mshikanguo, ya mashikanguo haya hapa kama unavyoyaona. Ni dawa nzuri sana kwa wewe mwanadada ambaye hupati siku zako, periodi zako ni za ishu sana. Tumia majani haya, changanya, utanishukuru sana kama Dr. Emmanuel. Sijai kufeli hata siku moja kwenye tiba.